Timu ya Kenya ya Paralympic imenyakua medali yake ya kwanza alfajiri ya leo baada ya Nancy Chelangat kumaliza katika nafasi ya tatu katika mbio za mita 1500 kitengo cha T11. Mike Okinyi akiwa Tokyo ana maelezo zaidi.
Siku ya Jumatatu katika mashindano ya Olimpiki ya walemavu, Kenya ilikuwa na wanariadha watatu katika mbio za mita 1500 kitengo cha T11 kwa wanaume na wanawake. Nancy Chelangat alikuwa ameorodheshwa watano kati ya wanariadha sita waliofuzu fainali ya akina dada. Chelangat alianza vyema akiwa katika nafasi ya tatu, kisha akapanda hadi nafasi ya pili zikisalia mizunguko miwili. Lakini maji yalizidi unga na akajipata katika nafasi ya nne zikiwa zimesalia mita 100. Alijikakamua na kumaliza katika nafasi ya tatu na muda wa dakika 4 sekunde 45.58. Dhahabu ilimwendea Rodriguez Saavedra kutoka Mexico aliyeandikisha rekodi mpya ya dunia ya dakika 4 sekunde 37.40. Louzanne Coetzee wa Afrika Kusini alishinda fedha.
Nilijaribu kabisa. Ya mwisho bratangu akaniambia hii ni ya mwisho Chela. Kick. Na nika kick. Nikafika 200, akaniambia umefika 200. Ng'ang'ania Chela, karibu tushika hawa, twende.
Hii ni medali ya kwanza ya timu ya Kenya katika mashindano ya mwaka huu. Nancy anasema mwelekezi wake Geoffrey Kiplangat ambaye pia ni kakake alifanya kazi ya ziada kuhakikisha amepata medali.
Ingawaje tulikuwa tumeluso, but nikaongelesha yeye, so akatia bidii. Nikamwambia bado 400 meters, tukafika 300, 200 ndio akajikakamua vizuri.
Wa kwanza kumpa pongezi mshindi alikuwa balozi wa Kenya nchini Japan, Taabu Irina.
Hongera sana.
Thank you, thank you, thank Kongoi, kongoi kabisa.
Kongoi, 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 kongoi. I'm so excited for you.
Thank you.
Katika mchujo wa pili mbio za mita 1500 wanaume kitengo cha T11, David Korir ambaye ni mwelekezi wake Eric Sang alitegwa katika mzunguko wa mwisho. Ijapokuwa alijikakamua na wakamaliza shindano la leo, alipata majeraha huku akimaliza katika nafasi ya mwisho.
We are well prepared. We are ready to fight for it. Yeah. That is what I can promise you.
Baada ya tukio hilo, timu ya Kenya iliweza kukata rufaa na sasa Eric Sang amekubaliwa kushiriki fainali ya mbio za mita 1500 kitengo cha T11 siku ya Jumanne asubuhi.
Maana walipocheza ile video wakakubaliana na sisi kwamba ni kweli alifanya kusukumwa. Kwa hivyo Eric Sang atakuwa katika fainali.
Mike Okinyi, mwanaspoti wa Citizen kutoka uwanja wa Olimpiki Tokyo, Japan.